Sura ya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hapa nitarudia tena. Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Naomba nimalize andiko moja linatoka kitabu cha Zaburi sura ya 74. Zaburi 74. Zaburi 74. Zaburi 74. Yes. Okay. 74 Zaburi. Naanza kusoma ule mstari wa kwanza. Uliyepaona naomba kimbizana na mimi haraka.
Neno la Bwana linasema, E Mungu, mbona umetutupa milele?
E Mungu, mbona umetutupa milele?
Kwa nini hasira yako inatoka moshi
Kwa nini hasira yako inatoka moshi
juu ya kondoo wa malisho yako?
juu ya kondoo malisho yako?
Ulikumbuke kusanyiko lako
Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani,
ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako,
ulilokomboa lile kabila la urithi wako,
mlima Sayuni ulioufanya maskani yako.
mlima Sayuni uliufanya maskani yako.
Painulie miguu yako palipoharibika milele.
Kainue miguu yako palipoharibika milele.
Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama.
Ndiyo. Rudia mstari wa 4.
Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako,
Watesi wako wameunguruma kati ya kusanyiko lako,
wameweka bendera zao ziwe alama.
wameweka bendera zao ziwe alama. Mstari wa 5.
Wanaonekana kama watu wainuao mashoka,
Wanaonekana kama watu wainuao mashoka,
waikate miti ya misituni.
waikate miti ya misituni,
Na sasa nakshi yake yote pia wanaivunja vunja kwa mashoka na nyundo.
wanavunja vunja kwa mashoka na nyundo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tumeanza siku ya jana kwa habari ya ukombozi wa nafsi iliyouzwa utumwani, na tukazungumza kama foundation kuweka msingi vile ambavyo tutatembea na semina hii, kongamano hili ndani ya hii wiki. Na ninamshukuru Mungu Prophet Dan amefika Nafikiri hapa patawaka moto. Sema amina. Sema amina. Sasa leo kutoka tumezungumza jana kwa habari ya nafsi katika ulimwengu wa roho, na tukapata namna ya kuelezea vile mwanadamu alivyo katika mgawanyiko wake wakati Mungu anamweka kwenye uumbaji. Tukapata sehemu zake tatu: mwili, nafsi na roho. Lakini tukachukua nafsi na roho tukaweka grupu moja, tukachukua mwili tukaweka kundi moja, tukachukua nafsi na roho tukampata mtu wa ndani, alafu tukachukua mwili tukampata mtu wa nje. Sasa leo katika Isaya Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Maana yake watu hawa tunaowaona ambao sio miili tena. Tukisema mtu sio mwili, kwa sababu mwili ni kava lililombeba mtu ambaye yuko ndani, na huyu mtu anaitwa nafsi. Na hii nafsi ili iwe hai inahitaji roho, maana roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo mtu wa ndani anakuwa hai kwa sababu yuko na roho. Sasa huyu mtu wa ndani anapokuwa yuko hai, kuna wataalamu wa elimu ya kiroho wanaweza wakamuondoa wakampeleka kokote kule wanakotaka, alafu wakamficha kwa matumizi yao. Ndiyo maana Biblia inasema katika Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa, alafu wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wengine wamefichwa njia panda, wengine wamefichwa baharini, wengine wamefichwa kwenye mito, wengine wamefungilishiwa kuzimu. Leo kupitia jina la Yesu ninasema kama kuna mtu amefungwa kuzimu, kuzimu tutaikomandi iachilie mtu huyu aweze kuwa huru. Kama kuna watu wapo baharini, tunakwenda kuamuru bahari watapike waweze kuwa huru. Kuna watu wamefunikwa kijijini kwao, wamewekwa kwenye migomba, wamewekwa kwenye viungu. Kupitia jioni ya leo wanakwenda kurejeshwa hapa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tulizungumza siku ya jana tukasema nafsi ikichukuliwa ikauzwa utumwani, yule mtu aliyeuzwa utumwani hawekwi tu ili mradi kama ametunzwa store, anawekwa, lakini pale alipowekwa anawekewa mipaka kwamba chochote anachokifanya atakifanya kwa amri ya aliyemweka pale. Ndio maana ili upate pesa, kama umeuzwa utumwani, nafsi yako haiko huru, utapata pesa kwa maelekezo ya aliyekuiba, utapata pesa kwa maelekezo ya yule aliyekuhifadhi. Ndio maana ninasema leo tunakwenda kuondoa mipaka na alama za shetani amewekwa kwenye maisha yako, hata kama alama ni za damu za wanyama, hata kama alama ni za damu za wanadamu, kwa jina la Yesu Kristo zinakwenda kuondolewa. Somebody say amen. Zaburi anasema 74 mstari wa 4, wameweka bendera zao ziwe alama. Ndio maana nisema jana, mchawi wa mjini hana uwezo wa kukuroga, kwa sababu sifa ya uchawi unaenda kwenye damu, ila mchawi anayekujua huyo ana uwezo wa kukuroga. Mchawi wa mjini yeye anapewa ruhusa na mchawi wa kweli, wanapeana contact ili aweze kukuroga. Ndio maana kama mambo yako hayako sawa na huko mjini, tafsiri yake ni kwamba kuna mawasiliano toka kijijini kwenu yameletwa mjini, alafu hawa wanapata uhalali wa kukukamata, lakini kwa maelekezo ya watu wa kwenu.
Ndio maana umewekewa alama. Hata ukitoka hapa ukaenda Arusha, ulishawekewa alama kwenu kwamba hii nafsi ni nafsi ambayo ipo chini ya utawala wetu. Popote itakapoenda, ramani inasoma kwamba sasa ameenda Arusha, ameenda Mwanza. Jukumu letu kama watumishi wa Jehova ni kuondoa alama zote ambazo umewekewa na shetani, ni kuondoa ramani zote umewekewa na shetani ambazo wanatumia kukutafuta katika ulimwengu wa roho ili waendelee kuyamonita maisha yako. Sisi tuna block kila hizo ramani, alafu unakuwa huru, unaendelea kutembea huru mwanangu, hata kama umefichwa popote kwa ramani zao, sisi tuna uwezo wa kuondoa ramani zao, alafu tukaweka ramani ya Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Sasa moja kati ya kitu ambacho natamani leo tukizungumze kipo hapa Ufunuo 6 mstari wa 8. Ufunuo 6 mstari wa 8. 6 mstari wa 8. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tau na kwa hayawani wa nchi. Nafsi nyingi zimechukuliwa, zimepelekwa utumwani, na kule utumwani zimekabidhiwa kwenye kitu kinachoitwa mauti. Wengi ukizungumzia mauti huwa wanashindwa kuelewa kwamba mauti ni kitu halisi na kipo hai. Unapomwona mbuzi anatembea, manake roho ya mauti ina uwezo wa kutembea kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Biblia inasema na kuzimu akafuatana naye. Kwa hiyo kumbe kuzimu ni shimo la kiroho ambalo lina uwezo wa kujibadilisha likapanda juu ya chombo chochote, alafu likaendelea kufanya kazi kama kuzimu. Ndio maana ukisoma Biblia tafsiri ya Kiingereza inasema an endless pit, yani ni shimo la kiroho lisilo na mwisho, lenyewe linajitanua kulingana na uhitaji wa vitu vinavyotakiwa kuingia. Kwa hiyo katika Ufunuo wa Yohana Biblia inasema kuna farasi wa kijivu, alafu aliyepanda juu ya farasi ni mauti, alafu na kuzimu akaongozana naye. Hawa wakapewa mamlaka juu ya nchi, waweze kuua kwa tauni, magonjwa, waweze kuua kwa njaa na kwa hayawani ya nchi. Kuna watu wanateswa na njaa, kumbe ni maelekezo ya kuzimu, kwa sababu nafsi zao zimefungwa katika ulimwengu wa roho, lakini kuzimu imepewa mamlaka ya kuratibu njaa kwenye maisha yao. Ndani ya kongamano hili ninatamka kama Jehova ishivyo, kila mipaka yako iliyoachiliwa njaa, mwanangu, njaa inakwenda kuondolewa, alafu unaenda kuwa mtele na mbarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Aliyempanda farasi ni mauti, alafu kuzimu akaambatana na mauti. Hawa wakapewa mamlaka ya kuua kwa tauni, kwa njaa na kwa hayawani ya nchi. Maisha yako yapo hivyo kwa sababu kuzimu na mauti vimepewa mamlaka. Wakati nafsi yako imeibiwa, imewekwa utumwani, vikapewa mamlaka kwenye mipaka yako uliyowekewa na alama zako ulikozungushiwa, mauti ikaachiliwa hapo na kuzimu ikatengenezewa channel kwamba chochote unachokifanya lazima kiwe connected na kuzimu. Ndio maana ukipata pesa magonjwa yanainuka, kwa sababu hiyo pesa kabla haijaja kuzimu inakuwa inatambua, mauti inachungulia, vitu vyako vinakufa. Umekopa mkopo kikoba, lengo lako ufanye biashara, lakini ulipokopa ugonjwa ukaja, ukaishia kuuguza magonjwa, ukaishia kuuguza.
Asifiwe. Ndio maana roho ya mauti inaweza ikakamata ukiwa na miaka 5 ukaishi nayo miaka 30, alafu kaja kufa kwa miaka 30 kupitia roho ya mauti ambayo iliachiliwa kwako ukiwa na miaka 5.